Habari za wakati huu mwana michezo na mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Tunazungumza michezo, nazungumza michezo hapa na John Kadutu, mtendaji mkuu wa klabu ya Singida Big Stars. Unaweza ukamwita Mr. CEO. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Silent Ocean, Simba wa Bahari, pamoja na KFI Security, mabingwa wa ulinzi hapa Tanzania. Mtendaji mkuu, habari?
Safi, ujambo wewe?
Mimi sijambo, heshima yako.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba. Mambo yako?
Niko vizuri.
Mbona umefurahi sana leo?
Nimefurahi kukutana na
Au umefurahi kuwaona Watunisi hapa?
hilo alikuwa lengo, lakini nikupongeze kuingia makubaliano na klabu kubwa kama klabu ya US Monastir kutokea kule Tunisia.
Ya, nashukuru kwa pongezi. Tunajitahidi kubadilisha mpira ili uende kama vile wenzetu wanavyofanya. Hatutaki kukopi na kupesti mambo ya zamani.
Kwa nini imekuwa na klabu ya US Monastir ambayo inatokea Tunisia? Mbona hata hapa kuna wale ambao wanasema kwamba Simba na Yanga ni kama amepiga hatua kubwa sana.
Inategemea hatua ipi waliopiga. Wanaweza kuwa wamepiga hatua kwa wanachama, wanaweza kuwa wamepiga hatua kwa ushabiki, lakini sisi ni wachanga sana. Klabu yetu hii imeanzishwa 2010. Sasa tunaenda polepole. Huko nyuma ilikuwa DTB, baadaye tumeibadilisha imekuwa Singida Big Stars. Tunakwenda vitu vingi tunafanya kwa vitendo. Ukizungumza habari ya wenzetu wa zamani, wana miaka zaidi labda mingi mno, 80 90. Sisi tuna miaka mingapi? Michache tu, lakini tunataka tufanye vitu ambavyo kila mmoja ataviona.
Yaani kwamba mnawasha taa kwa hawa Simba na Yanga.
Kabisa kabisa. Na kwa mfano umeona hawa watu mnaweza kufikiri kwamba tumewajua leo au jana kwa sababu wamecheza hapa. Hapana, tumeanza mazungumzo nao siku nyingi na watakuja na wengine na wengine, lakini bango letu lile umeliona lina sponsors ni wengi kiasi kwamba hatupati shida. Yaani sisi kila hatua tunakwenda iko vizuri, ndio maana unatuona tunang'aa, tunacheza vizuri, tunapata ushindi. Na mpira, mambo mengi, mpira unachezwa kiwanjani, hauchezi chumbani. Kwa hiyo yataonekana mambo, lakini management yetu kati ya vilabu vyenye management kidogo, Singida Big tuko wachache sana, lakini tunajitahidi kufanya kazi kwa uweledi. Mambo makubwa na bado yanakuja. Sasa hizi tunashughulika na ujenzi wa uwanja. Sio maneno ambayo watu wamekuwa kila uchaguzi mtu anasema tutajenga uwanja, kila uchaguzi tutajenga uwanja.
Hilo dongo sana.
Hilo mimi sijui kama ni dongo kama ni jiwe, lakini sisi sasa hivi ninavyokuambia uwanja tunaujenga na muda si mrefu tutaonyesha kule kule.
Singida kule.
Kule kule uwanja tayari, ukuta wa nje tayari. Kuna hatua kubwa tu ambayo iko siku tutaichagua ya kuja kuonyesha kazi ambayo tunaifanya. Lakini mpira mnauona sasa hivi, kila anayetaka kucheza na Singida Big anafikiria mara mbili mbili, iwe tunacheza Liti, iwe tunacheza kwingine, labda ziwe fitina. Na sisi fitina kwa kweli hazitawasaidia. Hazitawasaidia. Kwa hiyo tunakwenda hivyo, na sio kwamba labda wengine hatutaki kushirikiana nao. Takupa mfano, mbona Zanzibar kule tunashirikiana, tuna ushirikiano kama huu na timu ya mafunzo. Tulipokuwa kwenye michezo ya Mapinduzi tulifanya makubaliano nyanja gani tutakaa kufanya. Wewe unaweza kuiona timu ya mafunzo yani kama vile timu ndogo sana. Sisi tunathamini ushirikiano. Kila kitu tunachukua kwa wenzetu na wao watachukua kizuri kwetu.
Na natamani kujua kwa msimu huu Singida Big Stars iko nafasi ya 3 mpaka hivi sasa. Malengo ni yapi kwa Singida Big Stars?
Niseme wazi, malengo kwa ukiangalia msimamo wa ligi, sisi tunataka tubaki hapo kulingana na tofauti. Lazima kuwa wazi, huwezi kutafuta kitu ambacho tayari unakiona kwa hesabu hakiwezekani. Sisi tunaitaka hiyo nafasi ya tatu ambayo tupo, lakini kikubwa zaidi tunataka tukacheze mashindano ya kimataifa. Hayo ndio tunataka. Huko nje ndio watakapo tujua kwamba kina nani. Umesikia hapo pre-season tunaenda Tunisia.
Singida Big Stars.
Tayari hawa wenzetu wamekubali kugharamia kila kitu ndio. Tukienda kule sisi watu watabaki hapa kuhangaika, oh sijui tumeenda wapi. Safari hii Last time tulikuwa Arusha, safari hii tunatoka.
Mnaenda Tunisia.
Tunaweza kwenda Tunisia, tunaweza kwenda nchi nyingine na sehemu mbalimbali tutaenda kufanya mazoezi, kuweka kambi. Yeah.
Sio haya mafanikio yote siri yake ni nini nyuma?
Siri yake ni ushirikiano. Management yetu inashirikiana na kila jambo tunashirikishana. Tunasema tunataka kumsajili mchezaji huyu. Je, anatufaa? Tunamleta kwa madhumuni gani? Hilo. Lakini utulivu kwenye management. Utulivu kwenye management ni mkubwa sana, tofauti na vilabu vingine. Huwezi kusikia mgogoro sisi kwetu. Sana sana kila mchezaji tukimleta watu jicho kodo kodo wanamtaka. Lakini wataishia kuangalia, alafu sisi tunaendelea na mchezo. Na kama mtu atataka kuja, kama nilivyosema pale, kama mtu atataka kuja atakuja mezani. Hatutaki ujanja ujanja. Hatutaki ujanja ujanja.
Na hapo hapo CEO, nataka nifahamu hapa kati kulikuwa kunaibuka taarifa kwamba mchezaji wenu Bruno Gomes Barroso mwishoni mwa msimu anawaacha na kuungana na klabu ya Young Africans wananchi,
Hayo ni maneno. Hatuwezi kumkataza mtu kusema. Walimuona Bruno yuko Dar es Salaam, alikuja kwa matibabu. Aliumia mazoezini, kwa hiyo asingeweza kutibiwa, tusingeweza kuanza kumtumia. Kwa hiyo watu wakafikiri kaja kumalizia mambo mengine ya hapa Dar es Salaam na timu wale kina Kurwa na Doto mimi nawaita. Lakini mchezaji ni wetu, kama kutatokea mtu atakuja mezani, lakini mchezaji ni wetu na msimu ujao tutakuwa nao. Tunaye bado.
kwamba hauzwi.
Kwa sasa yani wasahau. Hayo ni maneno ya kwenye mitandao. Ni sawa akikwambia kama wanavyozusha, wanaweza kumzulia mtu kafa. Ukisha kufa, ukishaambiwa umekufa, je, umekufa kweli? Hapana. Kwa maneno hayo wanazua. Wanataka tu kutuondoa lelini. Lakini sisi tuko vizuri na magoli watu watapigwa sana.
Na kwa kiwango ambacho Bruno Gomes anakionyesha, mnadhani mna nguvu ya kuendelea kumzuia asiondoke ndani ya klabu ya Singida Big Stars endapo kwa mfano Simba, Yanga, Azam wakimuhitaji?
Nimekwambia hivi, mchezaji hazuiliwi. Mchezaji yeyote hazuiliwi. Nakwambia hivyo kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati ya hadhi, sheria na hadhi za wachezaji. Hakuna nafasi ya kumzuia. Ni kufata mkataba na kufata kanuni za FIFA na TFF zinasemaje juu ya usajili. Na juu ya mauzo ya mchezaji hiyo. Lakini kusema umzuie, huyo sio mtoto wako uliyemzaa. Hata mtoto wako uliyemzaa anaweza akaondoka akaenda kuishi kwingine. Bado baba yake utabaki wewe, lakini atasema naenda kucheza Brazil na kwenda kucheza Ujerumani. Lakini lazima watu wafuate utaratibu. Mambo ya kufuatafuata kiujanja ujanja, sisi tutashughulika nao hao.
Na wao ambao wanamfatafata kimya
Tutashughulika nao.
na mnawaonya.
Ziko nawaonya kabisa, nawaonya kabisa wasishughulike. Kanuni inatamka ni wakati gani utaanzisha mazungumzo na mchezaji akiwa katika muda wake wa mkataba kwa muda gani. Kanuni ziko wazi. Kwa hiyo wao wapeleleze tu, huyu ana mkataba mpaka lini, wanasubiri. Vinginevyo waje kwa uongozi kama wanataka biashara. Sisi tupo tayari. Tuko tayari, lakini kwa kufuata utaratibu. Hii habari ya kuwa tunapelekana tu kwenye kamati, hapana, hatutaki. Haifai.
Nitakuja mwishoni nikuuliza kuhusiana na shauri la Feisal. Vipi kuhusiana na Dario Frederick?
Dario ameenda Brazil kwa matibabu. Unajua wenzetu wanakuwa wanaamini kwao na sio wanaamini, na ndivyo ilivyo. Facilities za matibabu ni kubwa zaidi, anaweza kurecover akarudi, maana ni mchezaji wetu. Kwa hiyo atarudi tu.
Atarudi. Na kuhusiana na Enoki Atagiei ambaye alionekana kwenye michuano ya Mapinduzi, lakini Enoki Atagiei.
Atarudi. Nani? Nani yule Mgana? Yule Mgana tulikwama, kuna vitu vilikwama kule alikokuwa anacheza, lakini bado ni mchezaji wetu. Tutajua ni wakati gani tutamsajili. Kwa sababu tayari tuna mkataba naye.
Sawa, ukiacha na hayo yote, neno lako moja, Simba Yanga wamefuzu bana hatua ya robo finali. Simba ligi ya mabingwa, lakini Young Africans kwenye kombe la shirikisho. Ukiwa mdau wa soka lakini pia kiongozi wa Singida Big Stars ambao mnacheza nao kwenye ligi moja, neno la Singida ni lipi?
Kwanza sisi tunawatakia heri. Kwa kweli mimi binafsi na Singida yote tumefurahi kwamba hivi vilabu vikifanya vizuri vinatupa nafasi wengine ambao ndo tunakuja.
Hata hii nafasi ambayo tunajua sisi tunajua kama tumeshaipata imetokana na performance ya Simba huko nyuma, ikatoa kwamba sasa Tanzania itatoa timu 4. Yaani ukiziombea vibaya timu zako, manake na wewe hiyo nafasi itakuwa ngumu. Manake nini? Lazima uwe klabu bingwa au upate shirikisho kwa maana ya Azam Federation. Kwa hiyo sisi tunawatakia heri, waendelee kufanya vizuri. Mwakani inshallah tutakutana nao kwenye mashindano hayo hayo ya kimataifa, na sisi tutakuwa hapa mnatushangilia kama Watanzania, sio kama watu wa Singida.
Tanzania.
Yeah.
Na hivi pale Simba pale sio, ukiangalia kwa namna ambavyo au Yanga, yupo wa kumchomoa pale?
Kwa sasa hapana. Kwa sasa tuwaache wawe na utulivu. Iwe Yanga iwe Simba, wanahitaji utulivu. Ukianza leo kutaja na mimi nikitaja, watasema kumbe Kadutu anataka kutubomoa hapa.
Lakini yupo ambaye mnamnyemelea.
Hapana, kwa sasa hapana. Sisi tuna focus mbele, tuna focus kujitayarisha kwa mwakani, kwa msimu ujao na mashindano ya kimataifa. Kwa sasa hatu focus kuharibu hali ya hewa ya timu zingine. Wawe na amani tu.
Hamtaki, hamtachukua.
Sisi hatutaki kutaja taja kama ambavyo wao wamekuwa wakitaja, oh Bruno sijui nani. Mwisho kuna siku atasema sisi tunataka kumsajili Kadutu.
Nilisema mwanzo nitakuuliza kuhusiana na shauri la Feisal, ukiwa ni mmoja wa wajumbe kwenye kamati ya hadhi na sheria za kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Mengi yameendelea sana hapa kati kuhusiana na Feisal pamoja na klabu yake ya Young Africans. Mpaka hivi sasa tunasikia ni kwamba mchezaji anataka kuvunja mkataba. Ukiwa mmoja wa watu kwenye kamati, neno lako ni lipi?
Kwanza uelewe mimi sio msemaji sasa wa kamati.
Sio msemaji, ila moja ya wadau na
Ndio wajumbe, ni mjumbe. Kwa hiyo hili mimi siwezi kulizungumza, lakini ninachotaka kusema watu warudi kuangalia mikataba na kanuni. Maana sio mkataba tu, na kanuni za TFF na za FIFA zinasemaje juu ya masuala kama haya. Mambo yote huwa yanaisha mezani, lakini kila mmoja akitaka kutumia nguvu na ujanja ujanja itakuwa shida. Lakini mimi sio msemaji na siwezi kuingia undani wa kuzungumza jambo hilo. Na habari ya kusema kwamba anataka kuvunja mkataba, hayo ni maneno ya mtandaoni. TFF ina utaratibu wake wa kutoa taarifa na wa kutujulisha kama kamati, na bado mpaka sasa sijasikia lolote kutoka kwa secretariat yetu kwamba kuna ule
kwamba taarifa za uvunjaji wa mkataba ambayo barua alipeleka Feisal pale TFF haija.
tumezipata. Nimeziona kwenye mtandao. Sisi tuna utaratibu, zitakuja siku nikipata wito kwamba kuna kikao cha kamati kuhusiana na hilo, nitasema nimepata. Lakini kwa sasa ni kwamba kama ambavyo wengine mnasikia kwenye mitandao hili hili hili, siwezi kusema maana hiyo ni kama amepeleka secretariat pale TFF watakuwa wamepokea.
Hapa sasa tuongee kama mzazi, tunautoka kule kwenye ujumbe, tunatoka kwenye UCO, tunaenda kama mzazi ama mtu wa karibu na Feisal. Kwa yote ambayo anaendelea, unamshauri kitu gani?
Mimi namshauri tu ni kufuata kanuni na taratibu za FIFA na TFF. Ya, hakuna jingine. Hakuna. Nikienda undani sana nitakuwa nazuia haki ya mtu.
Na hiyo.
Lakini kama ni mzazi anaweza kunifuata mimi nikamshauri kama mzazi. Mimi niko tayari.
Uko tayari.
Yani
Bana, mwambie sasa Feisal njoo mimi nikushauri.
akipatikana mtu kumwambia, amwambie mzee Kadutu yuko pale. Nenda atakushauri vizuri. Lakini utaratibu hata atakapokuja, la kwanza ni kufuata kanuni na sheria za usajili, kanuni na taratibu zote za FIFA na TFF. Hakuna njia nyingine. Awe mwanasheria, awe nani, lazima afuate vitu hivyo viwili. Kwenye mpira ni tofauti na mengineyo. Lakini yote haya yametengenezewa utaratibu, yametengenezewa kanuni. Kanuni ni hiyo. Unataka kuvunja mkataba, ipo kanuni. Unataka kuuzwa, iko kanuni. Unataka kucheza, iko kanuni. Mpaka mpira wote una sheria 17.
Sawa, tumalize na hii, zungumza na mashabiki wa Singida Big Stars.
Kwanza leo siku ni ya furaha sana. Mimi mwenyewe unaniona na furaha, si ndio? Nataka kuambia washabiki wa Singida Big Stars watulizane, mambo mazuri yanakuja. Tutaleta kila kizuri tunachokiona.
Hivi ni baadhi tu, na muda si mrefu kuna jambo jingine litakuja. Wakae tu mkao tu wa kusubiria kwamba kuna jambo, sio wao amesema kuna jambo zuri linakuja. Sisi tutataka kuwaonyesha wengine hatupigi maneno. Hiyo hatutaki. Hivyo maneno tunawaachia jamaa zangu wa Kariakoo. Lakini
Wanakusikiliza wananongo.
wananijua. Sasa katika umri wa miaka, yani katika umri wangu miaka 40 nashughulika na mpira. Kuna mtu atakuwa mimi ananitisha. Hata angekuwa na mapepo.
Wala kina Ally Kamwe wala kina Ahmed wadogo wadogo sana.
Wale vijana wananijua. Na wala siwezi kushughulika nao. Na wala siwezi kuwapiga madongo.
Asante.
Wananiheshimu na mimi nawaheshimu. Ni vijana wangu.
Asante.
Na kwa kweli nichukue fursa hii kuwashukuru watu wa habari wote. Kwa miaka hiyo nayo kwambia miaka 40 niko kwenye mpira, ushirikiano mkubwa na upata kutoka kwa media. Toka nikicheza, nikichezesha na sasa kiongozi wa muda mrefu. Tuko wachache Tanzania hii, viongozi wa muda mrefu. Wa muda mrefu tuko wachache. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi wa habari, na kwa sababu mimi ni mwanasiasa. Yaani mwanasiasa na mtu wa mpira, rafiki wa kwanza ni watu wa habari. Ukikosana nao watakuchafua na kukuharibia kabisa. Na kuja kujisafisha itabidi sijui uchukue maji ya chumvi au nini, itakuwa kitu kama hicho.
Asante sana mzee wangu.
Haya, asante, nawashukuru.
Bana, huyu ni mtendaji mkuu wa klabu ya Singida Big Stars John Kadutu. Amezungumza mengi na natumaini utakuwa umefurahi hapo ulipo. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tulikuwa na kuzungumza michezo hapa na mtendaji mkuu wa Singida Big Stars. Nikwambie habari za Vunja Bei, wanauza jezi za Singida Big Stars kwa shilingi 30,000, lakini pia unapata jezi ya Simba kwa shilingi 35,000.
Sawa sawa.
Bila kusahau Johnson Trader wanao vifaa bora vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Mpaka wakati mwingine tena.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.